So Jesus did something for you today.
Yesu amekufanyia kitu.
What did Jesus do for you?
Yesu amekufanyia nini?
You can say it in Swahili, it's okay.
Hebu sema kwa Kiswahili.
Ameniponya.
Amen.
Jesus has healed me.
And I heard he healed you of fainting.
Na inasemekana ulikuwa unazimia.
Is that correct?
Ni kweli eh?
Yeah.
How often were you fainting?
Ulikuwa ukizimia kwa muda gani?
3 years.
3 years.
Miaka 3.
So would you faint often?
Ulikuwa unazimia mara kwa mara?
Yeah.
Wow. Could you walk without fainting?
Ulikuwa unaweza ukatembea bila kuzimia?
Yeah, when I see a grandmother is coming again, is beating me here, again I'm fainting.
Alikuwa akimwona bibi yake akija akimpiga kisogoni huko alafu anazimia.
What did she say?
She says she could see her grandma. Bibi yako alikufa?
No, it's not my grandmother.
Who was hitting you on the head?
When this is a house, again he is sitting here.
A neighbor.
Okay, so someone beat her on the head and then she was fainting.
Anasema somebody could beat her and then she was fainting, the neighbor.
Okay, say that in Swahili. Someone beat her on the head
Yaani kuna mtu alikuwa akija akimpiga kisogoni alafu anazimia.
and she was fainting before. But Jesus did something tonight.
Lakini Yesu amemfanyia kitu.
What did Jesus do?
Yesu amekufanyia nini?
Yesterday when I closed my eyes, I see that grandmother is crying loudly. Again he is say, I go out, I go out. Again he started, she fired. Again his men on ashes.
Okay.
Anasema jana.
Amen. And she said, what did she say?
Jana, should I speak English? You want English?
Yeah, I want to know what she said.
Yesterday, she saw that same woman coming to hit her head. And then she caught fire and she burnt to ashes.
She burned to ashes.
She got burnt to ashes.
Wow. So those demons were gone and you were free.
So she couldn't faint anymore. Yes. Ukawa umefunguka.
Translate into Swahili.
Ukawa umefunguka kabisa.
Yeah.
Ukuanguka hata yule bibi alipokuja kupiga.
Yeah.
Good. She couldn't faint again. She didn't faint again from yesterday.
Amen. So there was demons and now they're gone.
Kwa hiyo kulikuwa na mapepo lakini yameondoka na huyu mtoto amefunguliwa, amepona.
Now she's free. Now she's healed. And she's not going to faint again in Jesus' name.
Na hawezi kuzimia tena katika jina la Yesu.
Hallelujah. Mama, is this true?
Ni kweli mama?
Yes, ni kweli.
Kila kitu alichokisema.
Ni kweli. Jana wakati pastor naomba alikuwa amefumba macho hivi.
Yesterday when the pastor was praying, she closed her eyes.
Alikuja mhudumu yule dada chini pale akamshika.
And
Alipomshika baadaye akasema, mama, yule bibi amekuja naye ni piga usogoni.
then right while she was there, she saw that old woman who used to hit her on the head.
Anavyokuja alikuwa na yeah. Anasema amelia sana, na wale watoto wawili wanaokuja mchana usiku nao wamelia sana, wanasema tunaondoka, tunaondoka.
She says, they came and they cried a lot. Even she used to come with two kids, and they all cried, saying, we are leaving, we are leaving.
Kwa sababu hili swali lilichukua kwa muda miaka 3, wewe ni standard 6, standard 2.
It has been 3 years. She has had this problem for 3 years.
Sisi standard 6. Yeah.
And now she's healed.
Yeah.
How do you feel, Mama?
I feel good.
Anajisikiaje mama?
Good, good.
Anajisikia vizuri vizuri.
Hallelujah. Bless her in Jesus' name.
Mungu mbariki katika jina la Yesu.
Amen. Go in peace.
Amen, amen.
Yes, please.
Nenda kwa amani.
Isn't Jesus wonderful?